Ubinafsi. Sasa mwingine badala ya kusimama kwenye agano, yeye amesimama kwenye mafuta. Wakati wewe mwenyewe hata nyumbani ni mchoyo, unakumbatia hata vile vichache. Wakati mwingine wewe kama mwanafunzi uliyetumwa kufanya kazi ya uinjilishaji kuanzia nyumbani, uishi hivyo, wewe ni mwinjilishaji, ili hata wale wa nyumbani wakufuate kama ambavyo Makutano walivyowafuata. Hawakufuati wewe, hujawa mwinjilishaji kuanzia nyumbani, hata kwa vile vichache. Na wengine wanavyo vile vyakula vya kawaida vinavyoharibika, friji yake haifunguliwi hata kwa wale ndugu zake. Ushindwe katika jina la Yesu. Kwa vile vichache mpaka vinaharibika, ndio wale walikuwa wanakusanya mpaka vinaharibika, havina maana. Umekumbatia kwa vile. Kwa nini kwa hivi vichache unavyoviona wewe ni vingi, kwa Mungu ni vichache? Kwa nini usiachilie ili abariki? Maana hata hivyo vichache sio vyako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ulicho nacho sio chako, umepewa na Yesu Kristo aliye chakula cha uzima, anayetupa maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine hayo unayoona ni mengi kwake ni vichache, utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwinjilishaji kuanzia nyumbani, wewe unatumwa. Je, unafuatwa? Hata unapofuatwa unachoka? Yesu Kristo anapofuatwa hakuchoka, anataka kwenda faraghani, lakini anawahudumia. Je, wewe umechoka? Muulize jirani yako, umechoka kwa hivyo vichache vyako? Kama amechoka, mwambie fuata maagizo, ishi sawa sawa na neno la Mungu. Mwambie ishi sawa sawa na neno la Mungu. Kwanza kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Mwambie ishi sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hivyo vichache, sifikiri ni vingi. Mwingine nafikiri labda hata kama ana kila kitu, kwa Mungu ni vichache. Fuata maagizo. Ndio maana umekuwa ni mbaili, hata wakati mwingine hata kutoa. Nimeona wakati mwingine yaani kwanza ninyi mjishangilie, mmefanya kazi kweli kubwa sana, shangilieni. Jipigeni makofi mengi mengi. Kwa vile vichache, dunia hata akija wengine wakija wakawaangalia ninyi na kanisa hili havilingani, lakini vinalingana kwa sababu yumkini, nasema yumkini mmefuata maagizo ya Yesu Kristo. Kama ya kuigiza pole, lakini kama maagizo ya Yesu Kristo inaandikwa jina lako hata kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Fuata maagizo ya neno la Mungu. Labda ambalo lingekuwa la kwanza badala ya pili, kumpa Yesu Kristo maisha yako, ili kwa vile unavyoviona vichache viweze kubarikiwa. Hata vile vingi vile ambavyo ndani yake kuna uchoyo, hebu geuka ili umpe Yesu Kristo maisha yako. Ya tatu, kumpa Yesu aviguse, ashike. Ndio maana yule mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Hata wanafunzi wakafikiri hapa Yesu atashindwa. Wakati mwingine kuna injili zingine anasema waketisheni, anasema tutapata wapi chakula? Yaani wameingia ule binafsi, tutapata wapi chakula hapa ni nyikani. Kwa Yesu hakuna nyika, kwa Yesu hakuna ukame, kwa Yesu kuna vyote. Katikati ya jangwa Yesu yupo, katikati ya kushindwa Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wanasema tutapata wapi? Anasema waketisheni. Lakini hata yule mtoto naona hakuwa mchoyo, akasema kuna mikate mitano na samaki. Yule mtoto kwa sababu alikuwa mwinjilishaji na mama yake alikuwa mwinjilishaji, akampa mkate safarini, lakini yule mtoto akaachilia kwa sababu ya uinjilishaji. Yumkini katika kazi ile yule mtoto alibarikiwa na familia ilibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto tuwafundishe uinjilishaji, sio changu chako. Hata wanandoa hivyo hivyo, wakati mwingine hamna uinjilishaji. Mumeweka lebo hata kwenye viti vyenu, unasema hiki changu kwa sababu nilipata kwenye send off au kwenye bed nini bed party.
Ushinde katika jina la Yesu. Lazima uwe na uinjilishaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mamadada wakati mwingine kwa sababu jamu ya basi anamkamua, hataki kutoa yaani anamkamua apate hela ya nini, pesa ya nini ya kwenda sijui saluni, kijana wa watu ambaye ameomba kwa mzazi wake, naye anafanyishwa uinjilishaji na wazazi wake ili aonekane. Wewe unafikiri ni kazi yake, ni juhudi yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwafundishe watu uinjilishaji. Yumkini hata jengo hili, yaani ukitaka moyo ukunjuke, yaani uwe moyo wa uinjilishaji, hata mtu atakapokuja kwenye jengo hili asilitazame jengo, amuone Yesu. Kwa sababu mmefanya kazi ya uinjilishaji kwa moyo, sio kwa kulazimika. Ingawa wakati mwingine mnaona, lakini wakati mwingine mna makunjazi. Hebu achilia hayo makunjazi ili walio wachache huko nje wamuone Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpe avishike. Sasa wewe umeshika vibweta vya mafuta sijui vinini vinini vinini, uchoyo hata ubarikiwi. Mwachie Yesu, maana vyote ni mali yake. Hata watu wengine wanasema, kina mama anasema watoto wangu sio wako. Baba anasema hiki changu sio chako, ni cha Bwana Yesu. Ndio maana hata usiku tulipolala ulilala na gari yako wewe, ulilala na mavazi yako uliyovaa leo. Hata ungeamka leo asubuhi ili mtu akuone angekukimbia kwa sababu tu ya maji. Ndio maana unaonekana jinsi ulivyo. Yesu tulimkabidhi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tulimkabidhi hata gari, tulimkabidhi hata ofisi. Leo tuko ibadani, ofisi umemkabidhi nani? Si umemkabidhi Yesu? Tena mkabidhi Yesu ili ukienda ofisini usitumbuliwe kwa sababu ya jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara yako, kwenye duka lako, umefunga, umemkabidhi Yesu. Kama hujamkabidhi, ndio maana ukifika wenzio watauza kwa kadri iwezekanavyo. Hata kwa mfungo huu anakuambia sasa, hebu pale ulipopungukia, hebu mkabidhi Yesu hata kwa toba ya marudi. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kuziona baraka zake. Anasema kwa vile vichache mwakabidhi Yesu. Cha msingi kabidhi moyo wako, kabidhi nafsi yako, kabidhi, mwachilie Yesu Kristo maisha yako. Sio unabeba sijui ni mafuta na nini, kumbe wewe ni mchoyo, hujaachilia vyote. Ndugu anakimbia, kanisa ndio hivyo halina